Hello and welcome back to Obinna TV Updates. And of course, I'm here with one amazing personality, and that's none other than Mbavu the Destroyer. Long time.
Along
Karibu kuniambia niache kucheka. Uko fiti? Pia si tuko fiti, long time.
Niko tu chuo.
The last time I checked, ulikuwa umevunjwa njwanga, ulikuwa unaekewa ya punda.
Isha recover.
Oh, umerecover?
Nimerecover.
Ya punda ama yenye ilivunjwa?
Ya punda nimerecover.
Sasa uko sawa.
Top kabisa.
Nyang'anya uko nayo? Mbona?
Yule wa Majembe ndo namwendea. Acha kucheka, hujakuja kucheka.
Unasema huyo tu ndio bado una target.
Huyo ndo namwendea. Ameshindwa kumpiga gondo saa hii. Sio hiyo ndio opportunity yangu.
Of course, Mbavu, there has been a lot na pia tumeona progress in your life. Congratulations, tuliona pale unajengea mam nyumba bigi sana.
Kweli kweli.
Imekucost ngapi?
Bado sijapiga hesabu juu bado sijaimaliza. Bado naendelea kuimaliza. Hiyo ndio ilikuwa promise.
Because by the way, what people loved about you pale Vurugu One was the fact that ulikuwa na mom 24/7, mom pia alikuwa na wewe, and you had a dream to build a house.
Exactly.
Venye dream yako ina come true, wacha niseme ime come, ina come true. Maybe how are you feeling as a son?
I feel at least na achieve some few goals zile nilijipromise. Kama kujenga hiyo bungalow nilikuwa nimeipromise since day one. Sasa naona progress inaendelea. Hiyo ndo achievement mimi nimeona big manze.
Maybe apart from kujengea mam nini nyumba pale, is there any other thing that you're doing?
Yep. Na saizi unaona niko na kitchen pale hivyo.
Oh yeah, nimeiona.
Kitchen iko top. And very soon najua itakuwa big. Wajua wanasema haba na haba hujaza kibaba. Zile stuff tuko nayo sasa ndio tunatumia. Lakini maybe as from there ndio itakuwa boxer kitchen. Kila boxer atakuwa na kampale unaminya. Unasikiza vitu true. Na kesho bado tuko na kabuda na kam. Kitchen ni big.
Maybe wenye hawaelewi pale you in your kitchen, because me always see unakwanga live pale TikTok every 1 p.m. Maybe what do you do in your kitchen specifically, and which people do you engage?
Yep. Pale kitchen ni kujaribu kuambia youth man, si lazima ukuwe na nyang'anya ndio uminye. Si lazima ukuwe na mdemu ndo akupikia tu usosi. Wewe ni msee. Jitupe pale kitchen, what a man can do, a woman can still vice versa bado.
Woman can.
Sawa.
Yeah.
So si lazima tuwahitaji ati ndo tupike. Si naweza jipikia na tukule. Hiyo ndio kitu najaribu ku create awareness.
Maybe so far so good. Umepika mlo kama ngapi?
Pita vile marinate vitu mingi.
Different.
Na ngwetes, fish. Jana nilipika liver ya python.
Ah,
Jana ilikuwa ni liver, leo tena nimepika ngwetes.
na Mbavu tunapika lini?
Bado inakaa za Somali boxer sasa. Acha kucheka.
Unasema Mbavu tuna the same tunakula Somali boxer.
Ya Somali boxer. Kweli.
Aha, na pia you've mentioned pale Kabuda. Are you planning like to engage ma celebrity pale ukipika maybe unapiga story?
Kitchen ya kila msee, kitchen ya kila youth man. Feel free. Hiyo ndio aim.
Mentioning kila youth man, is there one person unatamani sana kupika naye kwa kitchen yako?
Hata kama mtu siwezi mention sahi.
Oh.
Lakini mtamuona tu. Ako kwa list. Kweli.
Si tupe tu mmoja mwenye unatamani, one female, another male.
Mtamkemba tu, mtamkemba tu, mtamkemba tu.
Utamwona?
Atakam.
Aya, wa pili.
Hata kama mtu yeye usikuwe na pressure. Unaweza pata hata ni wewe na hujui.
Oh.
Unajua mimi naweza panga sahi lakini God akipanga vile amepanga, ni yeye amepanga. So actions speak louder than words.
Maybe to Kenyans out there, how can they support you in your kitchen? Alafu pia, is it paying? We pale kupika, is it paying?
Yeah, actually, let me say it's paying. To si lazima ni receive cash ndo niseme imenipay. But ile kitu nafanya at least nimecreate awareness. Kuna msee akitoka hapo ataenda atumie hiyo idea. Unaona? Hiyo ndio kitu mimi najaribu ku create. Si ati mi it's not all about money. Unaona? Ni awareness ndo to create.
Maybe is there a point umewahi maybe pika ika backfire?
Ah, mimi ni dimanga jo. Hakuna kitu inaweza backfire.
Chakula ijae ngoma itoke mbichi.
Haiwezi backfire.
Aha.
Moving on forward, we've seen a lot on the social media space. Vurugu 1 was a success, ilienda fiti, and people called for your rematch, but kidogo semi organizers I think wanapanga. And apart from that, tuliona your opponent by then, that's Majembe, was given a chance to appear in Vurugu 2, of which mambo ikakuwa mingi at the last minute, a week to Vurugu 2 pale tunaona mambo ya contract, wanavurutana and stuff, and we saw you came through kasema you wanna fight. Maybe tukianza na pale him quitting Vurugu 2, 'cause there were rumors pia you guys karibu mquit Vurugu 1.
Okay, first of all, mi acha nikuwe honest. Let me be honest to you. Usiwahi acha burn bridge ile imekusaidia kuvuka the other side. Unaona?
Yeah.
So first of all, mi hapo nataka kuthank Obinna. Juu kama si yeye, mi hata idea ya kujenga keja singewahi.
True.
Unaona? So that's why mi nilisikia opportunity imetokea. Mi sitaki kubother ni nini, 'cause hiyo inaweza pata hiyo ni njia ya kurudisha mkono. You help me, let me help this one out.
Yeah.
Na mi am a man on a mission. And it's not all about money. Okay?
Yeah.
We don't fight for money. Na hii mi nataka kuambia Majembe mtu yangu, we don't fight for money, bro. We fight for legacy. We fight. Tuweke hiyo jina, sawa? So sometimes unapata hiyo opportunity tunaacha, hii ndio kitu ya kutoa. So that's why mi unajua mi pale hivyo, kitu ya kwanza alishinda unfair game. Okay?
Yeah.
Na nikamwambia kwa face, karma never loses an address. It might be not today, not tomorrow, but one day I'll be back in this ring. And that's why nimeambia Somali boxer, now it's me and you. Let me show you what real man normally do. That's it, okay?
Because another thing you've talked about, not burning bridges. Another thing pia yenye waliongelelea, which pia nyang'anya wake mwenye unamtaka insisted on it, walikuwa nasema Obinna on camera na Obinna akiwa off camera, the two different peoples. Maybe umeengage na Obinna akiwa kwa camera na pia akiwa off camera. Do you think whatever they're saying or the narrative that trying to create is true?
Unajua kitu ni moja. Manyang'anya wakiwa wawili hawezi elewana. Mi nilisema Majembe ni nyang'anya from the start, sawa? Na now it's about time huo nyang'anya wake pia. 'Cause hakuna somewhere in this earth unaweza kana mdem for 4 years ndio hujaidunga kondo, unacheki? So acha kwanza nichukue mdem ndo nijue kama vitu alikuwa anasema ni ukweli ama ni uongo. Jua jamaa amenidhigidha, sawa? So I'm going to take that woman ndo nijue kama alikuwa anasema ukweli ama uongo. And now I'm back. So unaona sijanyoa?
Yeah.
Na hii nywele wewe jua nikinyoa sasa itakuwa mbaya. Sawa? That's it.
Because also Kelly pale, we saw somebody anajiita Kelly, he advised Majembe akamwambia, stop focusing on the money Obinna is making, try focus on what you're making. We personally, do you think he's focusing too much on what Obinna is making out of Vurugu 2?
Okay, to be honest, on my side, it's not all about money, as I said previously. Okay?
Yeah.
I'm a man on a mission. Mi sijui kutaka kujua ule anaweka maziwa ngapi kwa mbosho, anaweka maziwa ngapi. Mi nikitumwa mishoni nikiwa camp, nilikuwa naambiwa go to that mission, make sure umeaccomplish. Na sikuwahi quit missionis, okay? So as a man you're not supposed to quit a mission. But kitu Majembe ametuonyesha is not a real man. Okay? He should have just read the contract, a confront Obinna without inaitwaje? Hebu niambie.
Without
Kupiga maprrrr, kubororonja yani, unacheki? Anamtrace one on one, anambia this and this is not right.
Yeah, true.
Okay? That's how a man is supposed to do. Si kupiga tu maprrrr, kwani unanyesha nini? Ha? Mi ni dimanga na hiyo kitu imenidhigidha. Na sasa namtrace, nameleza na Somali boxer. Nachukua bibi yake na narudi Ocha. Vitu ngapi?
Tatu.
Mbavu ni ngapi?
Tatu.
Top.
Maybe like given a chance to tell him something. I know he's your brother, pale he's your friend.
Brother Manyoya.
Oh.
Brother unamvunja njwanga, acha kucheka na mimi.
Okay, given a chance to talk to him, maybe an advice concerning venye kila kitu inaenda at the moment, contract nini, what can you tell him?
Majembe, Majembe, Majembe. It's not good to burn a bridge yenye imekufikisha the other side. Inaweza kuwa ni crowd inakuchocha mtu yangu. Inaweza kuwa kila mtu anakupigia mbwembe. But at the end of the day ni wewe peke yako, sawa? Ukidedi unadedi peke yako. That's why nimekwambia maman, On a mission and I'm coming to take your wife. Whether you like it or not, hiyo nimekuahidi, sawa? Na ni mbaya.
Ni mbaya.
Sicheki tena. Alinivunja njwanga kidhani amenimaliza. Now I'm back.
Pia tumeona pale you've expressed of course your interest kupigana pale na Somali boxer.
Kwanza Somali boxer ako na miaka ngapi kwanza?
Takuwaje? Ako how old?
Wajua jamani mtoi, nimeona 20? 20s. 20, ah, that's a kid. That's so sasa mbona mnanikenga watoi kila saa? Hakuna mtu mbigi hivi nini nini.
Unataka nani?
Mimi nataka mtu mbigi, mtu mkubwa. Acha mtu ajitokeze, mtu mbwakala. Nimechoka kucheza na watoi.
Guys, if you are watching out there, we ni mbigi, we ni mbwaka,
Acha kucheka. We are on a serious business.
kindly look, reach out. Mbavu anakutaka sana.
Sasa kitu iko ni hivi. Ukicheka tena nakuwa kibogoyo. That's a deal. Changu mikae hapa. Wewe ubonge lakini usicheke.
Okay. Aki, Mbavu amenikazia life hapa. Have you reached maybe Oga Obinna concerning you fighting? Because bado hatujakuona pale kwenye poster.
Manyoya, I told you I'm a man on a mission. And I normally do my mission. Usitake jua nani ananituma.
Because we expect maybe tukuona pale kwa poster, tujakuona. Is the fight there?
I'm a man on a mission. Okay? Unaweza jua, huwezi jua kama mimi ni CID. Mimi ni syndicate, hujui mimi ni nani, si ndio? So usitake kujua mbona niko hapo.
Si bora tutakuona na Somali pale.
It's not all up, it's no longer not business. Si business. This is personal. Sawa? Hii ni mission yangu. Na mimi mtu unituma ni mmoja. And it's my mom. Sawa?
Yeah.
Sasa amekaa huko ocha ananiambia, manze nimeona mtu anakudhigidha hapa anajiita Somali Boxer anasema wewe ni content creator. Enda hapo ulete mbavu tatu mbio mbio tukisafisha. That's why I'm back.
So on 20th this month we expect to see you pale kwa ring.
20th at exactly 10 p.m. Nitakuwa nimeua ngori yangu nimejitoa. Keep that in mind, okay? That's it.
Because guys, clearly Majembe hajatupea the clear information, but wacha tutatafuta Obinna tujue kama we be sure.
Na usitaje Majembe tena hapa. Don't say that name. Usitaje hiyo jina hapa.
Sawa sawa, Mbavu the Destroyer.
That's me.
Talk to your fans tukimalizia.
Alo, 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 alo. This Dimanger ni mjamu. Na nimetoka kambi. I'm back. I'm now back. That's it.
So guys, that has been one on one with Mbavu the Destroyer. And once more, congratulations to him for building Mama House. Mom, congratulations to you pia umesimama sana na kijana wako Mbavu the Destroyer. So guys, show him support pale TikTok every day at 1 p.m. He cook different dishes. Unaweza hata mtext mwambie leo nataka utuonyeshe venye tunapika hii. I know tachangamka pale, you guys gift him pale. Case mko na deal, he's the best person to work with, guys. Till next time, bye bye.